Wanamuita Omar Nyembo, Omar Vishimo, Ommy Dimpoz, mzee wa misafari mingi Ulaya kwa sana. Mambo vipi kaka?
Shwari, issue vipi?
Poa, naona sasa hivi Ommy sasa tunaanza kumuona Ommy yule wa kipindi cha nyuma, unang'aa nini vitu vikali.
Kwani kwa singai? Mgonjwa pekee anayeng'aa wewe.
Na
Put some respect on my name. Ah, mambo ya kawaida ndugu yangu. Sasa unataka hospitali uvae Gucci?
yeah. Okay, by the way, tuongelee kidogo kuhusiana na mziki wako, maisha ya mziki wa Ommy Dimpoz. Umekuwa mgonjwa kwa muda lakini sasa umekuja na kasi kubwa sana. Kitu ambacho watu wanajaribu kujiuliza, kasi ambayo nyuma hukuwa nayo. Labda kuna kitu umekiona hujakikamilisha ukamilishe kwanza, au ndo yale mambo ya vocals watu wamekushtua.
No, kiukweli naweza kusema hata mimi mwenyewe najishangaa, lakini nafikiri ni mambo ya Mungu sometime. Kuumwa pia ni kama wake up call. Kipindi kabla pia sijaumwa, naweza kusema ukiangalia ile speed nilikuwa nayo kwenye game, alafu baadaye kama ikapungua hivi, afu tena nikaingia kwenye mambo ya ugonjwa na nini, lakini kiukweli nilikuwa kama mtu nimeamka kutoka usingizini sasa hivi, alafu nikajiuliza maswali mengi. Okay, mimi nani? Ommy. Ommy kazi yangu watu wamenifahamu kwa nini? Ni mziki. Okay. Mambo mengine yatakuja, lakini yatazaliwa kutokana na nini? Na mziki naofanya. Kwa hiyo I have to focus because kuna watu wamenipenda kwa sababu ya usanii wangu na nini na nini. Nimetengeneza marafiki, ndugu nini kwa sababu ya kazi hii ya sanaa. So nilipoangalia hivyo nikaona inabidi ni focus kwenye kazi. Kwa hiyo nikasema you know what, nikirudi Mwenyezi Mungu amenijalia nguvu na nini, tarudi na kasi ya nguvu sana na sita stop and I'll never stop, labda siku zitakapofika basi, lakini so far watu wataendelea kuenjoy na nakwambia kuna kazi nyingi zinakuja. Kwa sababu mi nataka nikwambie, ukiwa unaenda studio kila siku na rekodi, ukirekodi nyimbo 20, 18 zitakuwa mbaya, 2 lazima zitakuwa nzuri.
Lazima ziwe hit song.
Kwa hiyo huwezi kunani, hata wewe mwenyewe kwenye kazi yako ya uandishi hii, naamini kuna siku unaweza ukafanya interview fulani ukashangaa imepata views 500,000.
Imeboost.
Ehe, umeelewa? Hadi bwana imeenda mpaka trending kama nyimbo. Alafu kuna interview nyingine utafanya ina viewers labda 20,000, haiko kwenye trend na nini. Ila haiwezi kukatisha tamaa wewe kusema bwana, kuanzia leo mimi nisifanye tena hii kazi kwa sababu labda kama hii views sasa hivi sipati, watu hawaangalii interview zangu na nini. Wewe unabidi uendelee tu kufanya kazi.
Okay, sawa. Uko under Rockstar. Yes, hiyo PKP sasa hivi tumepiga chini, hiyo inakuwaje? Maana logo za PKP hatuzioni sana.
No, PKP itakuja na itakuja na project zake, kwa maana wasanii pia wa PKP, lakini lazima mimi mwenyewe nikusanye nguvu, unanielewa? Mziki si swala la kuonyesha kwamba mimi mwenyewe pia na kitu fulani. Je, ule utayari uko, umeelewa? Uzuri nilisha introduce watu wanajua kuna PKP, na uzuri ni kwa na msanii mmoja Nedi, na furahi kwamba nilifika naye mahala fulani, umeelewa? Yaani hata leo hii unaweza kujivunia kwamba PKP apart from Ommy kulikuwa kuna Nedy Music, na Nedi, nani asimjua Nedi sasa hivi? Na kila mtu anamjua, umeelewa?
Wote wanamjua.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kadri siku anavyofanikiwa naendelea kumwombea Mungu aendelee kufanikiwa na nini. Kwa hiyo na imani natakiwa kujipanga pia kupata msanii mwingine ambaye aidha afanye hata vizuri kama zaidi ya Nedi au awe kama Nedi wherever, lakini tupate msanii.
Kwa sasa hivi kwenye nyimbo zako nyingi sana tunaona 001. 001 inaingiaje? Imekuwa kama sasa ni kama kitambulisho fulani ya nyimbo zote.
Oh.
Wewe wasanii wote wa Rockstar, hem tuweke wazi hii 001 ni nini kwenye wasanii wa Rockstar?
Kama unavyojua pia sisi tunafanya kazi karibu na governor wa Mombasa, Joe Mone, ameplay part kubwa. Yani kuna vitu ambavyo viko wazi, si vya nani vya kusema labda ni siri au ni vipi, ni brother pia ni family, umeona, na ameplay part kubwa kwenye hata maisha yangu, unaona. Kwa hiyo nafikiri unaweza Hiyo wala usishangae, unaweza kumsikia hadi na kufa.
Inakuwa kama ndo malipo yake au nini?
Hapana, ni brother, ni mtu ambaye ana support. Mfano na pia naye ana sikio la mziki. Mfano nitakupa mi nyimbo ya You Are The Best, nilikuwa hata sina mpango nayo wala kuitoa na nini. Kwanza nilikuwa naiona kama hii nyimbo kama watu wataielewa kweli. Then yeye akaniambia, hii ngoma bwana kali sana, yani hii nyimbo hii. Unaona? Sasa nilikuwa nacheka, nilirudi huku da, nikashangaa watu wananipigia ambao watu wakikutana naye ana play, afu anambia umesikia hii nyimbo ya Ommy? Yule mjinga bwana hataki kuitoa bwana.
Hapo umeitoa bado.
Ikabidi niitoe. Sasa kwenye kuitoa nikarudi studio nikasema acha pia niongezee pale 001 kwa sababu yeye alisababisha niitoe ile ngoma na nini.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni brother yani, unaelewa.
Okay, by the way, swali langu la mwisho kwa Ommy Dimpoz, familia, about your family bro. Familia.
Unaulizia mtoto, mtoto anakuja, dengo imeisha.
Sio mtoto, familia. Familia ni unazungumzia familia, mtoto pamoja na mama yake.
Of course mimi kama binadamu lazima niwe na familia.
Yaani iko wapi familia? Tunajua ipo.
Kwa maana ukizungumzia familia unamaanisha yani sasa mimi sijaoa sha.
Ommy, mke na mtoto.
Mbona kama unanibania?
Shehe, dini hairuhusu.
Maana ukisema eti mke na mtoto yani kama nilishaoa mkubwa. Mimi bado sijaoa.
Na yule mtoto tumempataje sasa?
Mtoto atakuja. Mtoto tunampataje? Kwani mtoto anapatikana vipi?
Kwa hiyo tumepata mtoto kabla hatujaoa.
Viuno.
Viuno. Au ulikuwa una test vocals?
Bana mwingine wa.